Jirani, jirani. Hey, hata singoji jioni ifike nikuchapie story. Yaani inaniwasha tu, lazima tu nikuambie sahi. Hmm. Unajua wamama ama majirani zako unajua wanasemaje? Ati wanasema kwako hawajaisikia harufu ya nyama ikitoka ati. As in, kwako hakunukangi nyama, imagine. Eh, wanasema ati kwako harufu ya nyama haitokangi. Hata wanashindwa. Kwani unanona na nini? Ni hewa unavuta tu, unapumua hewa, unanona ama ni nini? Eh? Haya, mwingine akasema ati kuna siku alikuja kwako. E, mimi siwajuangi majina, unajua hata sipendi kuongea nao. Mwingine akasema ati alikuja kwako na ulikuwa umeekelea maji ya ugali, hata ulikuwa umeekelea kaunga kidogo. Venye uliona tu ameingia, ukachukua hiyo maji ukamwaga kwa basin, ukaenda ukaoga, ukatoka huko unakaa sijui na maugali ugali hivi kwa uso. Yaani una prefer ili uoge maji ya ugali, lakini usipee mtu chakula. Hebu imagine. Ai jirani, hii hapana, hapana, hapana. Haya, mwingine ati akasema unapenda kunywa kipara hadi unakaa sufuria mpya. Imagine. Mimi haki hata mimi maneno imeni. Kwani jirani nikuulize, mnasumbuana nini nao majirani? Oh, walikuomba pesa ukawanyima. Oh, ndio maana na nilijua hawa watu wakwangi wazuri, hawa majirani zetu. Nilijua hawa watu si wazuri. Eh, mwingine akasema ati oh, hauwezi kaa na bibi. Unapenda tu kujikulia vitu zako, unapenda tu kukula tu vitu twako, lakini ndio maana hauwezi kaa na bibi. Hebu imagine. Oh, uko na bibi ushago na watoto. Oh, no wonder hata kila weekend ukuangi huku. Sasa si unaona? Wewe unafikiria ati wewe hauwezi oa. Unaona? Hata nilikuwa nafikiria sasa kama wewe hauwezi oa, siku yenye Mungu atakuita. Unajua huko kwetu Mungu akikuita na hujaoa na huna watoto, unajua ile nini miba ya kayaba, ile miba mrefu ile, huo unasindilia moja huku kwa makalio, kwa sababu unakuwa ni mkosi. So jirani, jichunge, jichunge na hawa majirani wako, si watu wazuri. Wacha niende kusikiza udaku wengine wanasema aje na kupigia tu simu sahi. Okay, sawa sawa.